Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes. Ukiona ndoto hizi, basi fanya tathmini juu ya maisha yako. Ukiona ndoto hii, fanya tathmini juu ya marafiki ulionao. Ukiona ndoto hii, fanya amendment au tuseme fanya marekebisho juu ya mfumo wa watu wanaokuzunguka, yani marafiki. Kwa sababu usipokuwa makini, rafiki atakuwa ni adui yako mkubwa. Na asilimia kubwa rafiki za watu ndio wamekuja kuwa maadui wakubwa, na hao ndio wanaotaka kukua. Kwa nini rafiki hataki kukua? Kwa sababu anakujua vizuri, kwa sababu anataka usimzidi, kwa sababu ana wivu. Nature ya mwanadamu wengi wana wivu. Kwa hiyo ndio maana unashangaa kuna wengine hawawezi wakastahimili hicho, lakini kuna wengine wanaweza kuvumilia na kuumia ndani kwa ndani. Kwa sasa unachotakiwa unapokuwa umeota ndoto hizi saba, hakikisha marafiki wako sasa wa ndani au kitu kile chako cha ndani kinaweza kukujulisha ile hali itakayotokea kwa jina la Yesu. Cha kwanza, utajuaje kwamba watu hatari wapo kwenye maisha yako na wanataka kukuharibu kimya kimya? Unashangaa unaota rafiki yako wa karibu labda yupo kwa mganga au anafanya matambiko. Lakini cha pili ambacho utaweza kuona ambacho ni hatari sana kwenye maisha ya mwanadamu ni pale ambapo unashangaa watu wa giza wapo tayari kwa mganga wakifanya dawa. Lakini pia tatu ni unaposhangaa umevalishwa shanga, au cha nne unashangaa moja kwa moja uko tayari unakabwa, ya maana huwezi ukainuka. Lakini tano, unashangaa rafiki anachokoa nyota zako ila aende kukuharibu mikono yako. Lakini mwisho wa mwisho unaweza kusali. Lakini mwisho unaona unashangaa ni rafiki au mtu anakukimbiza, anakutesa, anakuumiza. Kwa hiyo hizo zote ni ishara na dalili kwamba unahitaji kuombewa, unahitaji kufunguliwa, unahitaji kubarikiwa. Kwa hiyo Mungu anapokuonesha ndoto anakuwa anahitaji uchukue hatua. Aidha usamehe, aidha ushukuru, aidha uombe rehema, aidha ufanye maamuzi sahihi, aidha umtukuze Mungu kwa matendo yake makuu. Nakupenda sana. God bless you. Be a shining star. Amen. Shalom.